Sisi kama bandari natoa wito kwa wadau wetu wote na watumiaji wa bandari kwamba sasa bandari imeshafunguka na sisi kama bandari ya Tanga tupo tayari kuwahudumia, kutoa huduma bora, kwa sababu kama mnavyojua huduma hizi za kibandari ni za kishindani. Kwa hiyo na sisi tumeshajiandaa kukabiliana na ushindani ili kuweza kuwahudumia wateja wetu vizuri inavyotakiwa. Na kwa namna hiyo basi, wadau wote pamoja na nyinyi waandishi wa habari tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba bandari yetu inaendelea kutoa huduma bora na inaendelea kutumika na watu mbalimbali. Kama mnavyojua kwamba serikali imewekeza pesa nyingi katika bandari hii. Sasa pesa zile zilizowekezwa lazima zitoe faida. Kwa hiyo sisi kama bandari ya Tanga tunataka kutoa uhakikisho kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba sisi tuko tayari kuchapa kazi ili kuhakikisha kwamba bandari hii inaleta faida kubwa kadiri ya ilivyowekezwa na kuhakikisha kwamba tunapokea mizigo kwa wingi zaidi kama ambavyo tulivyoahidi. Tajeti yetu ni kuhudumia kwa mwaka tani milioni 3 kutoka tani 750,000. Kwa hiyo naomba sana wadau mbalimbali na wateja wetu waendelee kutumia bandari yetu ya Tanga. Asante.
Naibu Waziri, kwa mwezi huu, mwezi wa tatu, tumeweza kupokea meli kubwa tano ambao tumeweza kuendo mzigo tani 130,000. Kwenye kuendo huo mzigo tumetumia vibarua zaidi ya 100 ambao ni wazao wa hapa Tanga. Kwa hiyo swala la ajira, tunaona kadri tunavyopata meli nyingi hata ajira zitaendelea kuwa nyingi hapa bandarini. Asanteni.
Mamlaka ya bandari tayari wana fedha kwa ajili ya kufanya reli ndani ya eneo hili iwepo. Tayari fedha hizo zipo na wamesema ndani ya wiki moja watakuwa wameshazipitia na ili watu wa reli waanze kufanya hiyo kazi. Na mimi nimesema sio wiki moja, wiki moja ni mbali. Fanyeni ndani ya siku maximum siku 3. Mwe mmeshawarudishia majibu watu wa reli ili waanze kurudishia ama kuiuisha bandari, amini reli iliyokuwepo zamani ndani ya bandari hii ya Tanga. Kwa hiyo ndani ya siku 3 mamlaka ya bandari watakuwa wamemaliza, na baada ya hapo sasa reli itakuwa kazi yao kwanza kuleta vifaa kwa maana ya reli yenyewe na vifaa vingine ili reli iwe iko ndani ya mazingira haya kwa ajili ya kusafirisha mzigo utakaokuwa unatoka hapa bandarini.